Says, but the tradition of lepers, they're supposed to be segregated because it is contagious.
Kwa desturi ya wakoma walikuwa wanatengwa kwa sababu wanaambukiza. Ulikuwa ni ugonjwa hatari.
It was a very difficult disease.
Lakini wakasikia habari kwamba kuna mtu anapita anayeitwa Yesu wa Nazareti.
Now they heard about this news. Though the certain man passed, that is called Jesus Christ of Nazareth.
Yeye akikutana na mtu huwa habaki kama alivyo.
And when he meets a person, they do not remain the same.
Ukiona umeokoka, historia yako haijabadilika, hujue hujakutana na Yesu.
When you see that you're born again and your history is not yet changed, know that you have not yet met Jesus.
Kuna watu wako kanisani wana miaka 30, wana miaka 10, hawajawahi kukutana na Yesu, hawajawahi kuona mkono wa Bwana, na ndiyo maana historia zao hazijabadilika.
Some people are at church and they have 30 years, they have 10 years, but they've never met Jesus, never seen the hand of Jesus. And that's why their history is just so Even Jesus, when he was resurrected, on the third day, when he rose again, those women, those who went to see him, the Bible explains, when they reached there, and then they met Jesus, then he told them, do not search the one that is alive in the midst of the dead.
Hata Yesu alipokuwa anafufuka siku ya tatu, alipokuwa anafufuka, wale wanawake walioenda kumtazama, Biblia inasema walipofika pale, walipokutana naye, akawaambia, msimtafute aliye hai katikati ya wafu, nendeni mkawaambie Yesu aliyeuawa, Yesu aliyezikwa amefufuka kama alivyosema, amefufuka kama alivyosema, na amewatangulia Galilaya.
Go and tell that Jesus who was killed, Jesus who was buried, has been resurrected, like he said, he rose again, like he said, and then he has gone ahead of every person that they must go forward.
Kila mwenye Yesu lazima atangulie. Kila aliyekutana na Yesu lazima atangulie.
Every person that met Jesus must go forth forward.
Akasema amewatangulia.
And again he said he has gone forward.
Na mimi nasema hivi, akutangulie kwenye kazi yako, akutangulie kwenye afya yako, akutangulie kwenye kazi yako, akutangulie kwenye kila mipango yako.
And I'm saying this right now. May he be ahead of you. May he be ahead of you in your work. May he go ahead of you in every plan.
Sema amen.
Say